Kwenye maandiko utaona neno la Mungu linazungumzia aina mbalimbali za njia zinazotenda kazi kwenye maisha ya watu. Mfano, ipo njia ya uzima. Unaipata hii kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 16 mstari ule wa 11. Kuna mtu anaweza akaelewa. Hii ni njia ya uzima inayohusika kubeba roho yako na uzima wa mwili wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ninaposema uzima wa roho ninamaanisha uzima wa milele. Mungu akusaidie kuelewa. Ninaposema uzima wa mwili ninazungumzia kuhusu hali ya afya yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Msema, Bwana Yesu, ninaomba njia ya uzima leo kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake nyangumi. Sasa nisikilize vizuri. Sasa kitu ambacho shetani anafanya ni kuwazuia watu wasitembee kwenye njia ya uzima. Anakutenganisha na njia ya uzima. Anakupiga upofu usione njia ya uzima. Ukiona anasumbuliwa na magonjwa, ukiona hauna furaha, ujue ya kwamba shetani anakupiga vita ili usiende mbele kwenye njia ya uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Hemsema kila roho inayonipiga vita ili nisielekee kwenye njia ya uzima, sema leo naitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiona unasumbuliwa na magonjwa, ukiona hauna furaha, uelewe kuna namna unatolewa kwenye njia inayoelekea uzima. Emsema nakataa kila roho yoyote inayoingia kwenye maisha yangu na kunyima furaha, na ikataa, na itoa, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na pia uelewe kabisa kuna njia ya mauti, na hii ni njia inayohusika kuleta mauti kwenye maisha ya mtu. Nikisema mauti namaanisha roho inayoua, na unaipata hii kwenye Mithali ile sura ya 14 mstari ule wa 12. Kwa hiyo kufatana na maandiko ipo njia ya mauti. Kuna mtu ananielewa? Ukipita kwenye njia ya mauti, kinachotokea ni kwamba utaanza kuona vitu vinakufa kwenye maisha yako. Mahusiano yanakufa. Kama unafuga mifugo inakufa. Kama unafanya biashara, biashara inakufa. Kama umeweka mipango, mipango inakufa. Na kila kitu kinachogusa maisha yako kinaanza kufa. Kwa hiyo ukisikia kuna roho za mauti, ufahamu ya kwamba zinatenda kazi ndani ya njia za mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu pia kuna njia ya amani, na unaipata hii kwenye Luka 1 mstari ule wa 79. Nisikilize. Kitu ambacho njia ya amani inafanya ni kukuongoza hatua zako, hatua za kimaisha. Kuna mtu ananielewa? Njia ya amani inakusaidia kufanya maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukitembea kwenye njia ya amani, utaona unaanza kupiga hatua za kimaisha. Utaona unaanza kupata maendeleo. Utaona unafanya maamuzi mazuri yanayogusa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikitokea ukaona kuna uzito wa kupiga hatua kwenye maisha yako, ujue shetani anakupiga vita ili usitembee kwenye njia ya nini? Ya amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna mahali utengeneze njia ya Bwana, mtu wa Mungu. Na hapo ulipo kuna mahali unaona kabisa unapigwa vita. Uelewe kabisa kuna mahali unazuiwa kuelekea. Unazuiwa kupita kwenye njia ya amani, na ndio maana unapigwa vita kwenye kazi. Unapigwa vita ofisini. Unapigwa vita kwenye biashara. Unapigwa vita kwa watoto. Unapigwa vita kwenye ndoa. Na ndio maana akasema mimi ni Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ukiona kila wakati unafanya maamuzi mabaya kwenye maisha yako, ujue kuna vita vya kiroho vinavyoinuka kukufanya usitembee kwenye amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna njia mbaya unaipitia hii kwenye Nyakati wa Pili. Nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 7 na mstari ule wa 14. Ndugu zangu katika Bwana, tutengeneze njia. Anasema hawa watu wakiziacha njia zao nitawabariki, nitawafanikisha. Kwa hiyo kuna njia mbaya. Njia mbaya ni aina ya njia inayofanya watu watende dhambi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiona kuna dhambi inakusumbua, ukiona kuna dhambi inakutesa, tafsiri ya kiroho ni kwamba unapita kwenye njia mbaya. Kuna mtu mmoja anaelewa vizuri hapa. Inategemea, inawezekana hiyo njia mbaya imeanzia kwako, au inawezekana umeirithi kutoka kwa wazazi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sababu kuna watu wanarisi tabia, kuna watu wanarisi vitendo viovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanarisi umaskini. Inawezekana hiyo njia mbaya ni ya kwako, au hiyo njia mbaya umefanyaje? Umeirisi. Njia mbaya ni nguvu ya kiroho inayowafanya watu watende dhambi. Na madhara ya kutembea kwenye njia mbaya ni kwamba mbingu zinafungwa, lakini sio hivyo tu, Mungu anauficha uso wake, anakuwa sikilizi maombi yako kwa sababu ya njia mbaya ambazo unapita. Mbingu zinafungwa. Na sio hivyo tu, asikilizi maombi yako. Unalia lakini Mungu yupo kimya. Unaita lakini Mungu haitiki. Ni eneo gumu sana linalowatesa watu wengi. Na njia ya kushinda ni kwenda mbele za Bwana kwa toba na kuziacha njia mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.